Mfuatiliaji wa Top Level TZ, I hope uko poa sana. Leo nimetembelea maeneo fulani ya Kariakoo. Ni maeneo fulani maarufu sana hapa Tanzania. Yaani mtu ambaye hapajui Kariakoo, tuseme asilimia nyingi sana ya watu wanapajua Kariakoo. Na mimi leo nimeamua kupatembelea Kariakoo ili nione jinsi gani sasa hivi palivyo, kwa sababu nilikuwa nasikia tu bwana, Kariakoo sasa hivi pamekuwa peupe sana, watu mkusanyiko kama zamani, watu wamepungua, wamepangwa vizuri. Sasa mimi nikasema hebu ngoja nikaone na mimi mazingira yalivyo. Je, kweli watu wanachokisema ni kweli ama nini? Watu wamepangwa vizuri ama nini? Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna baadhi ya machinga walikuwa na rise sana kuhusu hili swala ambalo linaendelea. Kuna watu wanasema kwamba wamachinga wakale wapi? Tumewaweka sisi wenyewe hapo serikalini, lakini sasa hivi mnaanza kutuvuruga huku mtaani. Tukale wapi sisi? Hayo ndio maneno ambayo yalikuwa yanasikika sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu waki rise kwa kile kitu ambacho kilichotokea cha kuwapanga wamachinga. Lakini kwa mazingira haya ambayo unayaona sasa hivi Kariakoo imekuwa ukiangalia taswira ya sasa hivi na ya zamani ni tofauti kabisa. Unaona sasa hivi kuna maeneo mengi sana yako wazi. Haya maeneo ambayo tunayaona sasa hivi, yani hapa pote hapa, yani sehemu yote hii ambayo unaiona iko wazi, lakini watu walikuwa wengi sana wamejazana hapa wakifanya biashara zao. Tunaona sasa hivi Kariakoo imekuwa nyeupe sana, na tumeona watu wakiwa na mizunguko yao kama shughuli za hapa na pale tumeona. Na Kariakoo sasa hivi ni sehemu ambayo ni nyeupe sana, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunakuta watu wengi sana, yani kulikuwa na msongamano mkubwa sana hapa tu barabarani, kulikuwa na vibanda kama vyote, lakini sasa hivi tunaona wamesafisha kabisa, vibanda havipo tena. Kwa hiyo sasa hivi Kariakoo ni sehemu ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii. Maybe kwa siku zijazo inaweza likawa panaweza pakawa pazuri sana, kwa sababu tumeona jinsi gani serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuweka mpangilio mzuri katika wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya kando kando za barabara. Bana, unaambiwa tembea bwana, tembea uone mengi. Bana, kuna vitu vingi sana huwa vinajitokeza kwenye uso wa dunia. Kwa sababu gani? Kwenye pilika za watu au kwenye mishemishe za watu huwa kuna mengi sana huwa yanajitokeza. Kwa sababu gani? Watu wanavyozidi kuwa wengi, kuna wengine huwa wanaamua kutafuta riziki zao wenyewe, lakini tunaona sasa hivi mkusanyiko ulivyokuwa ni mkubwa sana hapa jijini Dar es Salaam, na tunaona sasa hivi kuna wengine wanatolewa, lakini kuna wengine sasa hivi wapo njiani wanakuja da kutafuta maisha, au sio? Wewe unadhani wataenda wapi? Ni Kariakoo tu. Bana, leo nimeamua nitembelee bwana Kariakoo nione mazingira yalivyo, na nimeona kweli sasa hivi Kariakoo ni sehemu ambayo inavutia sana. Nimeona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. Nimeona watu wamepangwa katika mstari ambao umenyooka. Siku za nyuma kidogo ukija maeneo ya Kariakoo, sehemu kama hizi hapa unaweza ukakuta watu ni wengi sana, wanafanya biashara zao hapa, lakini sasa hivi umeona sasa hivi hata watu ambao wapo kwenye kando kando ya barabara ambao wanamiliki frame zao wenyewe, wana hati miliki ya frame zao wenyewe, zinaonekana sasa hivi. Lakini enzi za nyuma kidogo unaweza ukakuta watu wanafanya biashara zao kwenye uso wa frame zao, lakini sasa hivi ukienda Kariakoo watu ambao wenye frame kwa mbali zinaonekana, yanaonekana maduka yao, lakini watu walikuwa wamejazana mbele yao, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Labda tuseme kwamba na wao sasa hivi imekuwa kama advantage ya kuonekana biashara zao. Lakini leo hii kitu ambacho nilikuwa nataka nije ni share na wewe ndugu mtazamaji wa Top Level TZ, vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu machinga kuwapanga vizuri. Kariakoo sasa hivi ni sehemu ambayo wamefanikiwa sana kuhusu swala zima la kuwapanga machinga, kwa sababu tumeona sehemu nyingi tofauti tofauti sasa hivi hakuna tena ule msongamano kama mwanzo, na tumeona watu wengi sana walikuwa wakiraise kwa hiki kitu ambacho kilikuwa kimetokea cha kuwapanga machinga. Cha Chengine ambacho nimeona kigeni zaidi, kuna baadhi ya watu tunasikia kwamba wanaondolewa sehemu zao za biashara lakini hawapati, yani wanaondolewa sehemu ya biashara lakini hapewi sehemu nyingine ya kufanyia biashara. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto, na leo hii nimeamua tu nikuletee wewe hii habari, ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ. Hivi ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao tofauti tofauti, vina trend sana bana. Sasa hivi Kariakoo ni sehemu ambayo inang'aa sana kama unavyoona hivi, mamachinga hawapo, maeneo meupe, kuna uwazi, kuna maeneo mengi sana ya wazi. Bana, endelea kuenjoy kuangalia mandhari tofauti tofauti nimekuwekea hapa, then tutarudi ili uweze kujionea na wewe, halafu comment hapo chini umeona nini kwa hiki kitu ambacho kimefanyika hapa Tanzania. Comment hapo chini na mimi nitaipitia kwa wakati. Enjoy mazingira tofauti tofauti nimekuletea Kariakoo, halafu comment. Bana, mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ.